Nyunza 194 TV. Leo ndiko ndani ya mtaa ambao umejaa mishemishe nyingi sana. Bwana, nilisema kabisa kutakuwa kuna mtiririko wa vipindi vikali na kuhusu watu wanaofanya music, kuigiza hadi siasa tutatembea nazo. Sasa leo nimeanguka mtaa wa Makete kumtafuta mwanangu mshikaji, kijana mwenzangu anayefanya music, Kijalosa. Tutakuwa naye ndani ya Nyunza TV. Kabla sijaongea mengi wala sijazungumza kitu chochote, msikize kwanza mwamba huyu hapa.
Niwe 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 naye niwe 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 naye niwe niwe niwe. Baba yangu cha pombe mfano wake hakuna, ukweli avuti bangi ila pombe na kunywa. Ami mwenzenu baba yangu cha pombe mfano wake hakuna, ukweli avuti bangi ila pombe na kunywa. Eyo yo agama boy Kija Rosa Rosan boy. E bwana, ndani ya Nyunza TV.
E bwana Kija, mambo vipi bwana?
Mambo safi.
Harakati?
Fresh.
Ni muda sana ndugu yangu umekaa kimya, pia baada ya kupata matatizo, umeona? Lakini ishu kubwa saizi umerudi, uko busy sana katika mashindano ya kuimba. Lakini tusianze kwanza na mengine, labda kwa watazamaji wa Nyunza TV wangependa kujua, wangependa labda kufahamu kwa majina yako yote unaitwa nani?
Kwa majina ya kupigia kura ni Victor Wilson Kija. Ya jina la kisanaa au jina la mziki ni Kijalosa.
Kija Rosa.
Ya.
Okay, Kijalosa. Tuje kwanza kwenye issue ya music. Mwaka jana kabla hujapata matatizo ulistahili kuachia ngoma na ulishaanza kugusa katika baadhi ya sehemu, bwana kaeni mkawa kula na achia ngoma. Lakini ulipopata majanga na kuhukumiwa jela, ngoma ikawa kimya. Tukajua labda Kija atatoka, lakini baada ya kutoka ngoma imekuwa kimya. Kwenye ngoma kwanza tuanze hapa. Kwa nini ile ngoma umeamua kuiweka pembeni? Je, ukikumbuka unakumbuka labda kitu kilichokukuta katika mwaka jana, maisha uliopitia au?
Kuhusiana na ile ngoma ambayo nilikuwa natarajia kuiachia video ile, kwanza nimeweka pembeni kwa sababu na kazi nyingi mpya na nimejipanga kwa ajili ya kuachia kazi mpya. Haina maana kwamba ile ni kazi mbovu, ni kazi nzuri, ila tu kwa sababu kwenye kalenda yangu ya ngoma zangu ile ni ngoma naona ya zamani kidogo, ila ni kwa shabiki ngoma mpya kwa sababu hajaisikiliza, na ndio maana nimeweka kwanza pembeni kwa sababu ya kupisha mashindano, na unajua kwa uwezo kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Sasa nimeamua nipishe kitu kimoja ili kingine kianze. Nimeamua kuchagua mashindano na namshukuru Mungu nimeweza kufika finali ya mashindano ya kuimba Mlimba makubwa kabisa haya. Tunaigombania pikipiki ile ya.
Okay, nilianza na ile nyimbo kwa sababu ulishanipigia simu ukaniambia Nyunza kuna ngoma na iachia kali sana, ndio maana nianza. Tuje na issue ya jela. Kija ndugu yetu ulipigwa ndani ya mwaka mmoja ya jela, ndani ya mwaka mmoja. Siku ambayo unahukumiwa Kija, unaenda kukitumikia kifungo chako cha mwaka mmoja, ulijisikiaje ndani ya moyo wako?
Kusema kweli iliniuma sana kwa sababu nilikuwa na malengo mwaka jana, lakini malengo yote yakavurugika kutokana na matatizo ya kimaisha. Kila mwanadamu anamkuta na mimi alinitokea, na sasa namshukuru Mungu ameisha salama. Nimeenda kutumikia adhabu kama ilivyo mujibu wa sheria, nimeweza kurudi na namshukuru Mungu.
Okay. Ulipofika jela ilikuwaje? Yani kwa siku ya kwanza tena umepigwa unafika jela sasa, Idete pale ndo unaingia Idete pale pap, geti inafunguliwa, watu wanakupokea, karibu, tuleteni wapya. Kitu kilichokuwa kinaingia ndani ya moyo wako kujisikia. Ukiangalia ni mara ya kwanza kwenda jela, ukiangalia kuna vitu bado hujavikamilisha, japo nasema matatizo ni sehemu ya maisha. Wewe sasa unapoingia pale Idete, kitu gani ambacho kilikuja kwenye moyo wako kwamba leo naingia dunia nyingine? Waswahili wanasemaga jela ni dunia nyingine. Yes. Sasa wewe ulipoingia dunia nyingine yenye sheria zake, kitu gani ambacho ulijisikia kwenye moyo wako?
Labda nizungumze kitu kimoja kwamba kwangu ilikuwa tofauti sana na watu wengine, kwa sababu unajua jela yetu ya Idete inapokea sana watu wanaotokea katika wilaya yetu ya Mlimba, hasa ukanda wetu wa huku Bonde, Mngeta, Chita. Sasa mimi kwangu ilikuwa tofauti kwa sababu vijana wengi ambao wanatokea hapa Mlimba wanaenda kule. Sasa wengi wananifahamu nadhani. Kwa hiyo kitendo cha kuingia tu pale Idete walishangilia kwa sababu wananijua ni msanii. Ikabidi washangilie mpaka maaskari washangae kwamba huyu ni nani? Mbona tumfahamu sisi kwa sababu yani watu Kijalosa msanii wetu, msanii wetu.
Watu wana vibe, watu wana
Umeona? Sasa ikabidi Askari wale waniweke pembeni kwa sababu tulikuwa kama 20 hivi. Umeona, tulikuwa kama 20. Sasa ikabidi waniweke pembeni ili waweze kunihoji kwamba huyu ni nani. Wakasajili wale wengine wakakamilisha usajili, ila mimi nikabidi nihojiwe na maaskari kama 4 5 hivi. Manyota awe kwamba huyu ni nani, mbona hawa wanakushangilia? Ikabidi niwaeleze mimi ni msanii wa Mlimba.
Okay, Kija, tuije na issue ya tatu kwamba umefanikiwa kufika nafasi ya tatu kwenye mashindano, kuingia katika fainali. Je, ikitokea kesho kutwa umechukua pikipiki Ijumaa inayokuja, ile pikipiki utapigia bodaboda au utamgia mtu kipande?
Labda naweza kusema kitu kimoja kwamba unajua ushindi ni heshima. Sasa ikitokea nimeshinda ile pikipiki, kuhusiana na kupiga bodaboda au kumpa mtu kipande ni maamuzi yangu. Huwezi jua, naweza nikaipaki tu ndani nikawa naiangalia kwa sababu ni heshima, ni kama tuzo watu wa Mlimba wameamua kunipa. Sasa naweza nikaitumia vyovyote vile, naweza nikaiweka tu ndani nikawa naiangalia au nikawa natembelea kwenda kwenye shughuli zangu ndogo ndogo za hapa na pale. Ya, kwa hiyo nitavyoipata ndo nitajua nitaifanyia nini, lakini tu jua kitu kimoja kwamba ukishinda pikipiki ni heshima kubwa sana ya kama fans na kila mtu ambaye anajua unafanya muziki. Hivyo.
Tutegemee baada ya kumaliza mashindano ndio utarudi katika masikio ya watu au tutegemee kitu gani?
Hilo ndo kitu pekee ambacho watu wa Mlimba wanatakiwa wasubiri, na watu wa Morogoro na Tanzania nzima kwa ujumla wanaopenda muziki mzuri. Hakika nimeandalia vitu vizuri. Sasa baada ya mashindano na mimi nitafanya kazi nzuri sana, nitakuwa naziachia saizi. Yeah.
Hapo swali langu la mwisho tena. Utaachia IP au albamu au ni track kama moja moja moja, yani mwendo wa track, au utaachia?
Na labda niseme kitu kimoja hapo, mimi nitaachia mtindo wa EP. Yeah. EP ambao nadhani kama Mungu akijali itakuwa kama ngoma 3 hivi. Yeah.
Bwana mtazamaji wa Nyunza TV, Kija anaenda na muda sana. Anastahili aingie kambini kwa ajili ya mafainali ya Ijumaa. Ndio maana pia aliniambia bwana Nyunza, naomba tusitumie muda mwingi sana. Kwa hiyo mimi interview nasema ina sehemu ya pili. Nitajaribu kwenda Ijumaa siku ya fainali, tuangalie Kija kashika nafasi ya ngapi, tuangalie show yake na nitafanyia interview ndani ya hiyo show. Na mimi kuna mengi sana, lakini ili tupate umjue Kija vizuri, andika comment yako chini hapa, Kija mwenyewe aione. Kija, mashabiki wa Nyunza TV na mashabiki zako wa nchi nzima wanataka usiwache hivi hivi. Hebu achie kwanza ujumbe wote mfupi, alafu baada ya hapo tucheze kila mmoja.
Kwanza kabisa shabiki wa Kijarosa, shabiki wa mziki mzuri kutoka Mlimba na mkoa mzima wa Morogoro na Tanzania nzima kwa ujumla, wanatakiwa wajue tunawapenda sana kwa sababu wananisupport kwa kila kitu. Nawapenda sana watu wa Mlimba, nawapenda sana watu wa Morogoro, nawapenda watu wa Tanzania wenzangu. Kama wewe mwenyewe unavyojua Nyunza, tunashirikiana kwenye mambo mengi. Ya, nawashukuru sana hata Nyunza TV, nawashukuru kwa kunifanyia kipindi hiki na mnaniahidi tutaendelea kuwa pamoja katika kazi zangu zote. Nawashukuru sana. Ya.
Basi hebu achalaza kidogo ndogo tu basi.
Asante. Hey mpenzi, tunaianza safari, tunakwenda Dar es Salaam kutafuta maisha, tukipata pesa tuwatunze baba na mama, ila kuchenji tabia sio poa, hivyo kamwari uchunge, ulichofunzwa ni kutunza ndoa, wasikushawishi udange.
We. Aha. We. Bwana Kija, usimalize sana utamu. Bwana, hawa jamaa wanaoshiriki mashindano ya kuimba wote ndani ya Mlimba wanaingia kambi mpaka Ijumaa. Mshindi anachukua pikipiki, mshindi wa pili anachukua 500,000, mshindi wa tatu anachukua 300,000. Bwana Kija, mimi nisila sana muda wako bwana. Shukrani sana. Bwana, niko ndani ya mtaa wa Makete. Kama unavyoona kelele nini, huu ni mtaa wa Makete na leo nilifika hapa ili kukutana na Kija. Umemsikia, lakini Ijumaa utasikia interview yake tena mara ya pili na utamsikia kwa umakini tena zaidi. Sasa hizo wanaingia kambi kwa ajili ya fainali. Bwana, lakini nikushukuru sana Moki Bigi ambaye ni upo nyuma ya kamera, unaendelea kila siku kufanya nikang'aa nikawaka. Respect sana editor Steve aka Shirowolo na Steve from Mgeta. Bwana, shukrani sana kupitia Nyunza TV kwa story na habari. Chao.